Mpango mzuri na maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pengine umewahi kusikia watumishi wameshafundisha, lakini Mungu ameona hata leo tukumbushane. Amina. Amen. Basi Roho Mtakatifu anisaidie tuweze kuelewa. Amen. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 49 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 14. Isaya sura ya 49 mstari wa 13 mpaka wa 14. Mstari wa 13 hadi ule wa 14. Aliyefika anaweza kasoma.
Watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Amina.
Amina. Bwana, kwa kuwa Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu, kwa kuwa Bwana ni mfariji wetu, hatupaswi kukata tamaa. Amina. Hata kwenye zile changamoto tunazopitia bado Mungu anasimama kutufariji. Amen. Usome kitabu kile cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 13. Zaburi sura ya 103 mstari wake wa 13. Nitasoma. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amina. Nitarudia. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amina. Anasema kama sisi wazazi, amina, tunavyowahurumia watoto wetu wanapata changamoto tunawahurumia, ndivyo hivyo Mungu anavyotuhurumia sisi. Anasema ninawahurumia wale wanaomcha. Amina. Kama wazazi, yani kama wazazi wa kimwili wanaonea huruma watoto wao, si zaidi Mungu wa mbinguni, yeye aliyetuumba. Amina. Kwa hiyo yeye anatuonea huruma zaidi. Anasema nawaonea huruma wamchao. Amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 9. Aliyefika anaweza kusoma. Amina, karibu.
Soma Ufunuo sura ya 2 mstari wake ule wa 9, na neno la Mungu linasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Amina. Maana yetu kubwa iko pale, naijua dhiki yako na umaskini wako. Amina. Kwamba Mungu anaijua dhiki yako, Mungu anaujua umaskini wako, lakini anasema utajiri. Amina. Mungu anajua hali zetu, si ndivyo jamani? Mungu anajua umaskini, anajua utajiri, lakini anasema naijua dhiki yako na ujua umaskini wako. Amina. Lakini anasema we utajiri. Amen. Kwa hiyo Mungu anatutia moyo siku ya leo, sisi ni matajiri. Amina. Wewe sio unapo umekaa unawaza sasa hapa nikirudi nisema napika nini ndende? Maana sina hata hela kupitia pale kwa Daudi Bamia, lakini Mungu anakuambia wewe u tajiri. Amina. Wewe u tajiri. Amina. Amen. Basi tuendelee kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 11. Anaweza kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 11. Karibu.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao.
Amina, amina. Amina. Anasema je, sisi waovu ikiwa tunajua kuwapatia watoto wetu vipawa vilivyo vyema, si zaidi Mungu wa mbinguni? Amina. Ikiwa sisi tunajua kwa watoto, tunaenda pale akiomba kitu nampatia. Amina. Ukirudi kumwambia kwamba mtoto akikuomba samaki huwezi kumpa nyoka, akikuomba mkate huwezi kumpa jiwe. Anasema si zaidi Mungu wa mbinguni? Anasema huwapatia wale wanaomuomba. Amina. Kwa hiyo shida sio kupewa, shida hatujaomba. Amina. Mungu anatoa lakini sisi hatujaomba. Wewe kusema Mungu anajua, anajua kweli, lakini hawezi kupatia kama hujaomba. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ni jukumu letu kumwomba Mungu. Amina.
Amen.
Anasema yeye atawapatia wale wanao. Kwa hiyo kama uombi hawezi kukupatia. Amina. Anajua sawa, kujua anajua kama una shida, lakini kama hujaomba hawezi kukupatia. Amina. Kwa hiyo inatubidi tumuombe Mungu. Amina. Anasema mali na dhahabu ni mali ya Bwana. Amina. Kwa hiyo ukimwomba anakupatia. Amen. Amina. Basi tuendelee kitabu kile cha Isaya sura ya 37 mstari wa 28. Isaya sura ya 37 mstari wa 28. Na ngoja tufike wote. Jua. Amina. Lakini
Kujua.
jamani, Mungu anatujua.
Amen.
Mungu
Kujua.
wewe huwezi kunifahamu Mama Noel ni nani, lakini Mungu ananijua. Mungu anakujua. Amina. Anajua kuwaza kwako, anajua kutenda kwako. Amina. Anasema lakini nakujua, lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako. Anasema na ghadhabu yako ulionighadhabikia. Amina. Jamani, tusipojibiwa tunakasirika. Amina. Au nyinyi hamkasirikagi? Mimi tu ili mniombee toba, Mungu anisamee. Amina. Kama tusipojibiwa tunaghadhabika. Mungu anasema lakini nakujua. Najua kuketi kwako, najua kutoka kwako na najua kuingia. Tukirudi kwenye toba, anasema Biblia inasema kwamba unapotoka Mungu anakubariki, kama atakubariki uingiako, utokako na unakuelekea. Amina. Kwa hiyo Mungu anakujua. Mungu anakujua. Amina.
Amen.
Cha muhimu ni kumwomba ili akusaidie. Amina.
Amina.
Anasema najua ulivyonighadhabikia. Kwa Mungu tumeamua, mtu akamwambia nimeshaomba miaka mingi sana, kwa hiyo sasa hivi hata siombi tena. Kwa hiyo umekasirika sasa. Sasa Mungu sijui afanyaje. Kwamba ameshaomba miaka mingi hawezi tena kuomba, ameamua kuacha tu. Anasema lakini najua ghadhabu yako ulionighadhabikia. Amina. Jamani, ukimkasirikia Mungu sijui Mungu atakusaidiaje sasa? Yaani ukimkasirikia Mungu ndio umekasirika sasa. Mungu afanyaje? Amina. Anasema mimi nakujua. Anasema lakini nakujua. Amina. Kuketi kwako, kutoka kwako na kuingia kwako. Amina. Haijalishi hali yako ulionayo, haijalishi na moto kwenye kila hali, lakini Mungu anasema anakujua. Amina. Anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Amina. Amen. Basi tuendelee kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia sura ya 29.
Tasoma Yeremia 29 mstari ule wa 11.
Amen. Amina.
Neno la Mungu linasema Yeremia 29 na ile aya ya 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Amina. Jamani, makofi kwa ajili ya hilo neno, tunatosheleza kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana nayajua mawazo yako. Amina. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mungu anajua mawazo anayotuwazia sisi. Amina. Mungu anayajua yale mawazo. Anasema asema Bwana. Bwana anasema Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema kwamba anajua mawazo anayotuwazia. Ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina. Anasema anatuwazia mawazo mabaya. Amina. Maana tunapopata changamoto tunasema hapa Mungu ametusahau au Mungu hatuoni. Malalamiko anakuwa mengi. Amina. Mungu amenisahau, mara Mungu anioni. Lakini anasema nawawazia mawazo mema, mawazo ya amani. Amina. Mungu hajawahi kumwazia mtu jambo baya. Ni fikira zetu tunasema Mungu anasema sijui kuna misemo. Jamani, Mungu hajawahi kutuwazia mawazo Siku zote Mungu anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani.
mabaya.
Amina.
Amen.
Analeta mawazo mabaya ni adui. Amina. Analeta mawazo mabaya, anayekuwazia mabaya Amina.
ni adui.
Mungu anatuwazia mawazo mema. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20.
Ukihitaji kusoma unainua mkono, tunakupa maiki na tunapenda tupate wasomaji tofauti tofauti, sio wale wale.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20.
Tusome katika jina la Bwana.
Amen.
Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Endelea hadi 21 hapo.
Kwa hiyo wekeheni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Amina. Tutafakari tu unapokuwa umekasirika jamani, unapokuwa umechukia yani. Huwa kuna amen. Huwa kuna mambo ya Mungu ndani. Kwamba kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi. Maana ukiwa na hasira utazungumza vitu ambavyo hukupaswa kuvizungumza. Amina. Unaweza ukanena jambo baadaye useme hivi niliongea mimi au ilikuwa ni nini, kwa sababu ya hasira. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Neno linaloweza kuokoa roho zetu ni neno la Mungu. Amina. Ni neno haya maneno ya damu hayawezi kuokoa roho yako. Kwa hiyo neno ambalo linatakiwa lipandwe ndani yetu ni neno la Mungu ili liokoe roho zetu. Amina. Ukiwa na neno la Mungu hata kama hasira ikija itakuwa rahisi kuondoka. Wasiojua baba zako apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Amina. Anasema aliyekulisha jangwani kwa mana. Amina. Kuna mambo mengi Mungu anatutendea. Amina. Kuna mambo mengi Mungu anatutendea, lakini Mungu anapotutendea tunasahau. Amina. Na hii ndio changamoto kwamba Mungu anakutendea jambo, ukishakutana tu na changamoto kidogo, unasahau yale yote Mungu aliyoyatenda kule nyuma. Unaona tena Mungu hafai, Mungu hawezi. Amina. Anasema tunasahau sana. Amina. Sasa lakini anasema aliyekulisha, yaani kumbuka ule wema aliyokutendea huko nyuma. Amina. Kumbuka ule wema Mungu aliyokutendea nyuma. Ukitembea na ule wema, hata ile ulionalo utaliona ni jepesi. Maana wewe utaamini kwamba Mungu anaweza kutenda na hili. Amina. Kuna wakati mimi pia changamoto hii ya uzazi nilikuwa nawaza sana. Sasa hivi kwa nini iwe mimi? Amina. Sasa siku moja nimekuja kwenye maombi. Yaani nikawa natafakari, kwa nini iwe mimi tu? Lakini neno aloniambia Mungu, sitaki kusema amina. Lakini naamini bado Mungu anaweza kutenda. Mungu bado anaweza kufanya. Kwa hizo changamoto tunazopitia, ziwe kubwa ama ndogo, ziwe za uchumi, ziwe za afya, kwenye kila changamoto bado Mungu anaweza kufanya. Maana anasema anatuwazia mwisho Mwema. Amina. Anatuwazia mawazo ya amani. Amina. Basi tuendelee kitabu ile hiyo Torati sura ya 9 na mstari wake wa 3. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena, atawaangamiza tena, atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Amina. Siku hii ya leo kwa Bwana ndiye anayetangulia mbele yetu. Amina. Shida kubwa kubwa tunatanguliza wanadamu. Amina. Wengine tumetanguliza waume, wengine wake, wengine wachumba, wengine wazazi. Anasema lakini ukijua Mungu ndiye anayetangulia, ukijua Mungu ndiye anayetangulia lazima atakushindia. Amina. Ukitanguliza mume wako, huyo ni mwanadamu. Amina. Ni mwanadamu huyo jamani. Sio Mungu. Amina. Naye ni mwanadamu anakosea. Amina. Kwa hiyo cha muhimu ni kumtanguliza Mungu. Amina. Kwenye kila jambo mtangulize. Amina. Ukishamtanguliza Mungu mambo yatanyooka tu yenyewe. Amina. Amina. Basi tusome kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya 6 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 10. Aliyefika anaweza kusoma.
Soma.
Amina.
Ayubu 6 mstari wa 10.
Amen.
Nao unasema, hapo ndipo ningefarijika hata sasa, naam ningejikuza katika maumivu yasiyoniacha.
Amina.
Kwa kuwa sikuyakana maneno yake Mtakatifu.
Amina. Tunajifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Amina. Anasema pamoja na changamoto zile zote hakuyakana maneno ya Mungu. Amina. Sasa wokovu wa siku hizi uko ukoje jamani, hata sielewi. Mungu atusaidie sana. Yaani wepesi wa kukata tamaa, watu walikuwa wepesi wa kukata nini? Watu wa mataifa kule wagumu, mtu ana kitu kidogo tu, mimi Mungu namuacha. Amina. Kitu kidogo tu mimi Mungu ningekwambia mimi basi uko tena kanisani sitaki, sijui nini nini, mambo mengi. Yaani ni wepesi wa kukata tamaa sana. Amina. Lakini bado hapa Ayubu anasema kwamba pamoja na hayo yote hakuliacha neno la nani? La Bwana. Amina. Yaani pamoja na changamoto zote hizo lakini hakuliacha neno la Bwana. Kwani ni asubuhi ya leo kwa Mungu anatuambia kwamba tusika hata pale kwenye zile changamoto tusiliache neno la Bwana. Amina. Tusiache kumwangalia Mungu. Tusiache kumtumainia Mungu. Amina. Kwenye zile changamoto zote bado muangalie Mungu. Amina. Mtangulize Mungu mbele. Amina. Mtumaini yeye. Anasema ukishamtumaini hata kuacha. Amina. Lazima tu Mungu akukumbuke. Amina. Lazima Mungu atakukumbuka. Zaburi 68 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi. Amina. Anasema bali wakaidi watakaa katika nchi kavu. Amina. Maana yake kwamba nchi kavu haina maji, haina chochote. Amina. Ni nchi ya ukiwa. Amina. Kwamba tunapomwangalia Mungu anatuweka kwenye, tunakaa katika nchi ya ukiwa, nchi jangwani. Amina. Sehemu isiyokuwa na maji wala chakula. Sasa kama unaishi sehemu ambayo haina maji wala chakula, bado ni changamoto, utakufa. Amina. Sehemu kavu manake utakufa. Basi tumalizie kile kitabu cha Amosi. Amosi sura ya 3 na mstari wake wa 3. Kitabu cha Amosi. Amosi sura ya 3 na mstari wa 3. Anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni swali Mungu anatuuliza. Amina. Anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Yaani nitoka hapa na mchungaji Peter kutembea tujapatana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Amina. Kwa hiyo kama tujapatana na Mungu hatuwezi kutembea naye. Amina. Kwamba tusipopatana na Mungu hatuwezi kutembea naye, maana hauwezi kutembea na mtu ambaye hamjapatana naye. Lazima mpatane kwanza ili mwende pamoja. Kwani asubuhi njema Mungu anatuambia tupatane kwanza na Mungu ili kwenye zile shida zetu, yale matatizo yetu, zile changamoto, Mungu atangulie mbele yetu. Maana Mungu hawezi kutangulia kama hatujapatana naye bado. Amina. Kwani jukumu letu tupatane na Mungu kwanza ili mambo yetu yaende sawa, ili Mungu atuwazie yale mawazo ya amani, yale mawazo mema. Amina. Mungu awabariki sana. Karibu baba.
Tumshangilie mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele, bila kusahau ya kwamba tupo live.
Asifiwe. Haleluya. Na amani. Pia mimi napenda kumshukuru Mungu mwaminifu. Nakumbuka kabisa Jumapili ilikuwa ya mwezi gani? Ilikuwa mwezi wa kama wa kwanza kama sikosei. Nilisema nitarudi nyumbani. Kweli nilikuwa nyumbani, na nyumbani nimewaacha wazima. Mimi nimekuja kama na siku ya tano au ya nne leo, lakini namshukuru Mungu ni mwema. Kwa majina yangu naitwa Stefano Daudi Nguji. Huwa toka mimi nije Sorogu, kanisa langu ambalo ninaabudu ni hili hapa kwa Mchungaji Peter, ndipo Mungu anaponiwezesha siku zote.
Hey, makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo ametuamsha salama na familia. Tulikuwa na changamoto, alikuwa na homa, lakini Bwana Yesu ametutetea, ni wazima. Haleluya. Na pia namshukuru Mungu, jana tulisafiri kwenda Kondoa kwa mtoto wetu Sara. Tunamshukuru Mungu tumemkuta anaendelea vizuri na amewasalimia kanisa. Amesema muombee zaidi katika masomo yake. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amina. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naomba tupungiane mikono. Basi na mimi namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa amenipa siku ya leo, ninaifurahia neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa uzima ambayo pia umekuwapo katikati ya familia yetu. Juzi kwenye ile mvua iliyonyesha kubwa, niliondoka hapa nyumbani kwenda huko shambani na mama, lakini pia wakati ule tulipokuwa tukilima ile mvua ikaanza, kamwambia baba, twende tukaipunge hii mvua ili isije ikatunyeshea. Tumeondoka tukafika kwenye nyumba yetu huko shambani. Hasa pale kuna nyumba mbili, kuna nyumba hiyo ya bati ya tofali na pia kuna nyumba hiyo ya chembe. Hasa mimi nilipokuja nikaingia kwenye nyumba ya bati, lakini pia mwenzangu kaingia kwenye nyumba ya tembe, kwa maana kwamba aliona kama ile nyumba kidogo ina joto. Sasa alipoingia kule, mimi nikiwa kule nashangaa, mbona huyu mama haingii? Basi mvua saa hiyo imeanza kunyesha kubwa, nikasikia sauti kimya kwamba mama, ninaita kwa nguvu, nachungulia pale mlangoni sababu siwezi kutoka, ile mvua ni kubwa. Nikamwambia mama, huko ulikotoka hiyo nyumba itaanguka. Nikasikia tena sauti ikiniambia, mwambie yule mama aondoke. Mama njoo huko, hiyo nyumba itaanguka. Mama bahati nzuri alitii na akaja. Alipokuwa ameingia hapa, ukaa kitu kama dakika 2, nikasikia puu. Wapendwa, nikamshukuru Mungu. Ninajua hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na mara nyingine unapoweza kusikia sauti ya Mungu, hebu pia jaribu kuitii, kwa sababu nilifikiri ni sauti ya kibinadamu, kumbe alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwamba mke wangu yuko mzima. Kulikuwa na kiti cha kochi kilichokuwa ndani ambacho kilikuwa cha kijana wangu Ameni, nikawa nimekisalimisha kutoka kule nikakileta hapa ndani.
Wapendwa, Sayuni baada ya jua kukatika, nikaingia pale kwenda kuondoa ule udongo, kwenda kuangalia kile kiti ni vipande vipande. Nikasema hiki kiti ndicho kimemwokoa mke wangu. Mungu awabariki.
Mungu Simon, sasa nimeshamaliza dakika zake chache. Basi saa 5 kamili, saa 5 na dakika 50. Kwa hiyo saa 6 na dakika 20 atakuwa amemaliza somo lake. Karibu sana baba. Mshangilie kwa mkono. Ona mpaka anakuja hajasimama kumleta.
Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana watapata baraka.
Bwana ni heri watapata vijana wamtumainio Bwana, watumainio Bwana, kanisa wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio